Kama ulivyosema, watoto wanapozaliwa wengine wanakuwa, yani anazaliwa baada ya siku kadhaa ndo anapewa jina. Kwa hiyo ni ngumu sana anapozaliwa immediately pale akapata cheti chake cha kuzaliwa. Sasa hii imekuwa ni changamoto kubwa, na juzi nimemwona waziri aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria anashauri kwamba watu waandae kabisa majina. Mtoto anapozaliwa anampa jina pale pale na pale pale anapata cheti cha kuzaliwa. Ni changamoto zipi ambazo nyie mnazipata ambazo zinatokana na watu kuchelewa kuwapa watoto majina yao?
Yaani ni kama nilivyokwisha kusema, ni kutokana tu na mila na desturi. Wengine hawaamini kutoa majina kabla mtoto hajazaliwa. Lakini kama ulivyokwisha kusema, tunaendelea kutoa elimu kwamba unapompa mtoto jina mapema, basi una hakika ya kumpa ile haki yake ya kwanza na ya msingi ya kutambulika. Huduma imeshushwa na serikali katika vituo vyote. Mama anapojifungua tu anaweza kusajiliwa pale na kupata cheti. Lakini umesema kweli kuna changamoto. Of course mila na tamaduni. Lakini pia kuna mfumo wa chanjo. Mtoto anatakiwa apate chanjo within 7 days hadi miezi 3. Kwa hiyo tunasema mama akirudi hapo basi aweze kupata cheti, aweze kumwandikisha mtoto na kupata cheti.